Asante sana kwa kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa popote ulipo. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mtaani kama ilivyo ada, na leo tuko mitaa ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tupo tumefika hapa kwenda kujua yale matendo makuu ambayo Yesu Kristo ametenda katika hii mitaa ya Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Nitoe shukrani sana kwa wewe ambao unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tunatumia Fresh Spring Fellowship pale Instagram, Facebook, YouTube na Twitter pia. Unaweza ukatufollow, ukasubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kukutana na hizi Mtaa kwa Mtaa ambazo tunakuletea siku hii ya leo. Mwenyeji wetu si mwenyeji sana wa jiji la Dar es Salaam, amefunga safari kutoka Musoma mpaka hapa Dar es Salaam moja kwa moja kwa ajili ya kufuata huduma ya Fresh Spring Fellowship iliyopo chini ya kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Ninayekukaribisha anaitwa Maurice Kembo, ukipenda unaweza ukaniita Mauri K. Niko hapa, kameramani wangu anaitwa Swaga na dereva wetu aliyetufikisha anaitwa Tumaini na fundi wa sauti anaitwa Edison. Karibu sana, tuungane pamoja katika dakika hizi chache.
Mimi naitwa Susan Maneno, nimetokea Musoma,
Musoma. Musoma ni mkoa wa Mara eh?
Mkoa wa Mara. Ndio.
Mkoa wa Mara, sawa. Una muda gani hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam nimeingia tangu mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Ni nini madhumuni ya kuweza kuja hapa Dar es Salaam? Ulikuja kufuata nini?
Nilimleta kijana wangu, alikuwa anaumwa ndani ya miaka 10. Alikuwa anaanguka kifafa. Baadaye akawa kama taira anatoa udenda. Anatembea tembea, akienda sehemu anapotea. Yaani akapoteza mwelekeo kabisa, akawa kama lile litaira huku anaanguka kila siku mara 6, mara 5. Nimempeleka hospitali, akawa anapewa zile dawa za hospitali, ndio kwanza akazidi kuanguka. Nikaacha, nikampeleka kwa waganga wa kienyeji. Mimi nilikuwa naishi kwa waganga, panakuwa kama nyumbani kwangu. Nampa dawa hizi na hizi, bado hujakaa sawa, nakwambia kuna mganga ametoka Sumbawanga. Ninaenda, leta pesa kiasi fulani, anamtibu ndani ya miezi 6, hali ndio ile ile, unatoka tena. Yupo ametoka Ukerewe, nampeleka mpaka Magu, Shinyanga, mikoa ya huko huko kwetu, Musoma mpaka Mwanza. Lakini ikawa imeshindikana. Kwa sababu huyu mtoto alianza kuugua akiwa na miaka 2, akaparalyze upande mmoja. Amekuwa kuwa alivyoparalize alikuwa la pili. Kwa hiyo mpaka leo ni miaka 10 anaanguka kila leo, hata mtaani wanamshuhudia. Na kila mtu anasema Kulwa hawezi kupona. Huyu mtoto ni Kulwa, ni wa mapacha. Alianza kuanguka tu, mimi nikawa nasema kwa vile ni mnene. Na akawa mnene, wakati anaanza kuanguka alinenepa sana. Nikawa nasema labda unene, Doto akawa anasema ni mnene, labda amezidiwa mafuta, apunguze kula, au anakula mara 2 tu ila asubuhi asiwe anakula. Lakini hapo pote ikawa anaanguka anaanguka. Baadaye ndio tukagundua huu ni ugonjwa, sio kuanguka tu. Mara anguke kanisani wamlete, mara afanyeje. Yani ameshahangaika hapo alipo, ana makovu mwili mzima. Sema ni vile akianguka ninafua nguo zile nambadilisha haraka haraka namuogesha. Yani huduma anapewa, na ndio maana mtu hawezi kujua anaumwa. Na unene akawa ni mnene sana. Sasa baadaye wakaniambia huyu mtoto ana mapepo. Sasa mpeni dawa yatoke, hayakuwahi kutoka hata siku moja. Ila nilipofika tu ngome ya Yesu, baada ya kuanza maombi, mapepo yalilipuka.
Ehe.
Tumefika hapa akapagawa mapepo, yale mapepo yalivyotoka bado akaendelea kuwa anaanguka kifafa. Lakini baada ya kuwa nimetumia vifaa vya kiroho na ibada, nikawa nahudhuria ibada mbalimbali za chumvi, mafuta, maji, uvumba na manemane. Kwa kweli Mungu amemsaidia sana.
Hey. Hey.
Sasa hivi hatoi udenda,
Amepoteza ule utaira, umepotea.
yaani utaira umepotea kabisa, na kuanguka kifafa haanguki sasa.
Amepona kifafa.
Amepona.
Wewe.
Wa madhabahu ya ngome ya Yesu. Mimi namshukuru sana. Ibada ya pale hata mimi tu imenifungua na imenibariki.
Mimi namshukuru Mungu amenitendea kitu cha ajabu mno, maana nilikuwa hata nani, yaani nilikuwa najua hata siwezi hata hichi nani ugonjwa huu hapa, dalili hii hapa ya kifafa hii haiwezi kutoka, lakini namshukuru Mungu amenitendea kitu cha ajabu. Yaani nimejua kabisa, yaani hata nani hata kifua hichi hapa kimeisha kabisa, yaani kifua kilikuwa hata hakiwezi hata kutoka.
Ni kweli huyu mtoto alikuwa anatisha, alikuwa anaanguka, Alikuwa na matoa maudenda, yani alikuwa hatamaniki kabisa. Kama wewe ni mtu ambaye huwa hauko karibu naye, huwezi kumsogelea. Lakini kwa kweli baada niliweza kuzungumza naye huyu mama, nikamwambia bwana, hapa wewe usio na wasiwasi, maadamu uko kwenye ngome ya Yesu Kristo, basi matatizo yote yataisha. Na ni kweli namshukuru Mungu kwa kweli jinsi alivyokuwa akiendelea siku na siku, anaendelea kupata uponyaji. Na siku ya jana juzi tukawa tunaongea hapa, namwambia kwa kweli alivyofikia huyu kijana wetu amepona kabisa.
Alikuwa anatoka udenda tu ukimwangalia.
Udenda ukimwangalia akiwa amekaa unatoka, na akilala shuka inaroa mpaka godoro. Akitembea unatoka, wakati hakuwa na hali hiyo. Alikuwa ni mzima tu kabisa. Sasa baadaye kuna taarifa zimekuja, baba yake mzazi akasema mumwambie mama yenu amrudishe nyumbani, aende akae tu asipoteze hela, huyo hawezi kupona. Baba yake mzazi.
Baba ndo anasema hivyo.
Hawezi kupona. Yaani anamalizia pesa, ila awa anamnunulia chakula kizuri, anakula, anashiba, asubiri kufa.
Jamani, ukiona mtu analia ujue Yesu amemtoa mahali.
Amen.
Ameshukia nyumbani kwa shehe mwenye msikiti.
Amen.
Na ndiye aliyemruhusu kuja kwenye maombi hapa.
Amina.
Na ndiye aliyempa mahali pa kukaa.
Amen.
Na huyu mtoto wake.
Ni Muislamu. Sasa Muislamu na Mkristo kumpokea mtu wa namna hii, alafu anampa nauli, alafu anamwamsha, anampeleka mpaka kanisani, karibu na kanisani, anamwambia nenda, anarudi jioni, anakuja, anampigia simu, anawasiliana, anawafuata. Kwa kweli hata mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Mungu ambariki sana huyu mzee Baba Nyaki kwa kazi aliyoifanya kwa kweli. Ambayo ukiangalia ndugu zetu hao wengine hawezi kufanya.
Mama, Yesu akusaidie sana, umeteseka sana, lakini leo Yesu amekusaidia. Kijana alikuwa anashusha udenda, anaanguka kifafa mara 8 kwa siku.
Amina.
Yesu amekata kila kitu, sasa amerudi kwenye hali yake nzuri.
Amina.
Yes. Mungu akukumbuke na kukufanyia makubwa zaidi na kukuondolea machungu ambayo umeishi nayo kwa muda mrefu.
Amina. Hata mimi kuhani nakuombea Mungu akupe maisha marefu, sina cha kukulipa. Akupe maisha marefu kuhani. Mshukuru Mungu hatua aliyofikia. Namshukuru Mungu sana sana. Na ndio maana mimi nilimwambia baba kuhani, nilimwambia mimi sina cha kukupa, ila tu Mungu akupe maisha marefu.
Kuna watu
Maana yule baba kwa miujiza yake akiishi maisha marefu atawasaidia watu wengi.
Kwa kweli kilichonigusa na nilichojifunza ni kuwa mvumilivu, bila kukata tamaa, kuomba siku zote bila kukata tamaa. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Hata kama wewe unaumwa, hata kama una matatizo, lakini uendelee kumwomba Mungu bila kukata tamaa, na ipo siku Mungu ataongea na wewe, atakuponya. Ndio kitu ambacho nimejifunza.
Mimi nikushukuru sana. Utakuwa na neno gani la kuzungumza na watu ambao wanakusikiliza na kukutazama dakika hii juu ya madhabahu ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha?
Mimi nawaambia watu wote, yani dunia nzima, inaposikia matangazo ya baba yetu Kuhani Musa, Mwalimu Kuhani Musa na Richard Mwacha, waje, wache wasiogope, watu walika yote, dini zote waje pale. Hakuna cha kubagua, hakuna cha dini, hakuna cha nini. Watu wote wanapewa huduma na wanaombewa na wanapona. Kwa kweli mimi nawashauri watu wote waache, wasiende kwa waganga, wasiende kurubuniwa huko, waje pale. Hakuna kusema si watu wanatoa hela, hapana. Hakuna cha kutoa hela mpaka uombewe. Pale ni bure, huduma bure. Kwa hiyo mimi nawaomba watu wote waje kwenye ngome ya Yesu Kristo.
Asante sana, mimi nikushukuru kwa muda wako pia.
Nashukuru.
Asante sana. Kama ambavyo umeweza kusikiliza Mtaa kwa Mtaa ya leo inatoka Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Hakika tumeweza kuyaona mengi na kujifunza mengi pia kupitia kwa kijana mwenzetu Emmanuel Aukulwa ambaye alikuwa na changamoto na changamoto yake imemtesa kwa zaidi ya miaka 10. Huyu alikuwa anaanguka kwa siku mara 3, mara 4 mpaka mara 8 kwa siku moja, na hiyo ni kila siku iendayo kwa Mungu. Lakini hii leo mpaka sasa hivi tunavyozungumza na wewe, na wiki nzima hajaanguka kabisa. Na sasa hivi alikuwa ni mtu ambaye anatoa udenda kidogo, ukimwangalia alikuwa na changamoto ya ufahamu pia, akili yake ilikuwa iko tofauti, lakini sasa hivi tunaona yuko safi kabisa. Yesu ametenda, na ndio maana tumezungumza naye, umesikiliza, amezungumza vitu vikubwa kabisa ambavyo nina hakika vimekuchoma moyoni, na kwa maneno ambayo amezungumza Kulwa au Emmanuel, nina hakika huu ni ushahidi tosha kwamba akili yake sasa iko sawa na anafikiria sawa sawa na amepona, kwa sababu mtu ambaye akili yake haiko sawa hawezi kuzungumza maneno mazito kama haya ambayo amezungumza. Nitoe shukrani nyingi sana kwa wewe ambao unatufuatilia Mtaa kwa Mtaa. Kumbuka kwamba tunapatikana YouTube ni Fresh Spring Fellowship au andika Kuhani Musa. Tunapatikana Facebook hivyo hivyo, tunapatikana Instagram hivyo hivyo. Usisahau kusubscribe, usisahau kutufollow na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wote waweze kuipata hii neema ambayo ndugu zetu wanaendelea kuipata, neema ya matendo makuu ya Yesu Kristo. Bwana Ima, bwana, mimi nakushukuru sana bwana.
Amina, nakushukuru hata wewe hayo yote uliyozungumza. Mungu akubariki na akutie nguvu kwa imani.
Amina bwana, utapata mchumba, utaoa, tutakula ubwabwa. Mimi nitakuja kwenye harusi yako.
Kweli kabisa. Amina. Yani.